Uzi umeuona?
Mama yangu. Waswahili wanasema imeanza kujitenganisha kati ya maji na mafuta. Huyu ndio Sheria Ngowi ambayo tuliwasema. Huyu ndio kiumbe binadamu pekee mwenye ubongo wa kufikiri duniani. Designer. Angalia ya kijani. Leo mnaambiwa eti jezi ile 45,000. Sisi tunamuibia GSM, sisi tunamuibia Young Africa, sisi tunamuibia Sheria Ngowi. Jezi thamani yake inafuata kuuzwa milioni 1, sio jezi ya shilingi 45,000 ile. Hakuna jezi yenye ubora zaidi ya ile ambayo imetolewa. Nimeona kijani, nimeona ya njano. Wananchi mpewe nini katika dunia, katika nchi hii? Huku katika ligi kuu unapewa maubingwa, huku ni kimataifa timu inafanya vizuri, huku ni jezi inaitwa kitambaa, vazi la taifa.
Imetoka leo.
Vazi Ndio binadamu pekee nimekwambia anavalisha marais 10 duniani.
la taifa.
Alafu atoe vazi la kawaida kawaida tu. Sio sanda. Kitambaa cha dunia, vazi la taifa. Wabunge wanaona kazi kwenu. Muidhinishe tu liwe vazi la taifa, kila mmoja avae, kwa sababu katika nchi hii kuna rangi tatu.
Yanga si kaida yenu kwa jezi nzuri.
Sasa kaida yetu ndio maana nikukwambia, yani unakuwaje shabiki wa timu nyingine unakosa zilaza Yanga Africa? Jezi namna hiyo unavaa sehemu yoyote. Leo nenda International Airport unavaa bila kulipa passport, bila kuwa na nani, una visa, bila kuwa na nauli, unapanda ndege bure. Hiyo ndio vazi la taifa.
Watu walikuwa wanauliza jezi yenu itaenda mjini kwa sababu jezi zao zilishaenda mjini.
Haziwezi kusema zimeenda mjini blaza, nenda pale dadangu Teddy, nenda pale Kariakoo. Jezi zinauzwa mpaka chini. Za leo leo 500, jezi 45,000.
Wametuambia mzigo umekata.
Twende pale Kariakoo, si tuko Kariakoo, twende pale. Ziko chini. Za leo leo, za leo leo 500. So jezi hizi 45,000 wamesema, lakini tumwaibia sisi. Yaani sisi ndo tumwaibia Yanga. Jezi sio 45, hizi jezi thamani yake ni milioni 1 na kuendelea. Hiyo ndo chapa ya GSM. Hiyo ndo chapa ya Yanga Sports Club. Hiyo ndo chapa ya akili ya maarifa ya kutosha ya kakaangu ya Sheria Ngowi. Wale walikuwa ni wanafunzi wake. Mwalimu mkufunzi ndo ameibuka sasa.
Kwa hiyo wanafunzi wametoa Wanafunzi wametoa.
taifa. Wamefundishwa. Wamefundishwa kuwa ukitoa jezi, toa jezi namna hii. Umeona jezi iliyotoka nyingine, hata hiyo kijani, hata hiyo njano, umeona nyingine? Teddy, tutalogwa sisi Yanga Africa.
Mnanitisha.
Tutalogwa mwaka huu, tutalogwa.
Kuwa makini mwalimu, tukaja tukakupoteza kisa jezi.
Sio jezi tu, yani unapata raha kote kote uwanjani unapata raha, kuna jezi unapata raha. Sasa unavaa ile jezi ile.
Godi.
Uzi wa mabingwa unataka kutoka, watu wamejaa hapa wanasubiria mali tu. Tulieni.
Jezi ujipatie leo.
Leo ndugu yangu. Teddy, Hakikisha usiondoke mbali nikupe jezi.
mapema tu.
Zawadi yako.
Ya kijani.
Ya kijani. Ile ya njano.
Sijaiona vizuri.
Kaiangalie Teddy.
Bwana huyo ni Mwalimu Yanga na bado tupo hapa Jangwani tunazungumza na mashabiki wa Young Africans kwa kuwa jezi tayari zimezinduliwa. Tupe maoni yako, umezionaje? Mimi binafsi ni nzuri kwa upande wangu, kwa upande wako wewe unasemaje? Endelea kufuatilia Kishamba TV.